Karibuni sana katika ukumbi wetu huu mdogo unaitwa ukumbi wa Secretariat hapa katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi almaarufu White House hapa jijini Dodoma. Karibuni sana. Kama mnavyofahamu, leo tarehe ya 31, siku ya Jumatatu, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi chini ya wenyekiti wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli imeketi jijini Dodoma ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa mchakato wa uchaguzi ambao uko mbele yetu. Kamati Kuu leo imefanya kazi moja kubwa, kufanya uteuzi wa mwisho ndani ya chama wa wanachama wa CCM wanaoomba dhamana ya kugombea kwa tiketi ya CCM kwa nafasi ya ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Kwa Kamati Kuu chini ya ndugu Magufuli imejadili, imetafakari na hatimaye imefanya uteuzi wa wana CCM, watu hodari kabisa, watu mabingwa kwa maana ya uongozi, watu ambao maendeleo ya Zanzibar, mustakabali wake wa sasa na wa baadaye uko katika mikono salama. Uamuzi wa kamati kuu siku ya leo umezingatia uwakilishi wa kimakundi kwa maana ya makundi rika, lakini tumeangalia mazingira ya Zanzibar, maisha ya leo, tumetizama uchumi wa Zanzibar, na hivyo msingi wa kuangalia watu ambao wanaweza kuleta mawazo mazuri yenye kujenga tofauti tofauti, yenye kuhakikisha ya kwamba Zanzibar kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa katika chombo hiki cha dola, Baraza la Wawakilishi Zanzibar, inapata wawakilishi ambao wanasadifu maono ya Chama cha Mapinduzi, maono ya uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maono ya mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar, ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tumeshajifafanua na kujipambanua fika kwamba suala la maendeleo kule Zanzibar sio la mjadala, lakini mwendo kasi wa kuyapeleka maendeleo hayo kwa watu wetu wa Tanzania kule Zanzibar halina mjadala. Tumefanya utafiti mkubwa na tumejiridhisha Watanzania, Wazanzibari wanataka ule mziki wa ndugu Magufuli katika Jamhuri ya Muungano, basi mziki ule uakisiwe pia kule Zanzibar. Na tumepata mtu mmoja mtaratibu, mpole, mnyenyekevu, mtu wa watu, mwenye nidhamu ya hali ya juu, ambaye amehudumu katika dhamana ya uongozi kama kiongozi mwandamizi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mzanzibari kweli kweli, ndugu yetu Hussein Mwinyi anaweza akatuvusha kuwafikisha mapema zaidi Wazanzibari kule tunakotaka kufika kama Zanzibar na sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninachowaeleza hapa leo ndiyo timu ya ushindi kule Zanzibar. Tulianza katika kikao cha halmashauri kuu iliyopita chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Tulifanya uteuzi wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka bara na Zanzibar, na leo tumekamilisha safu ya ushindi, na ushindi wetu unaanza ushindi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mgombea wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli tayari ameshazindua kampeni siku ya tarehe 29 hapa jijini Dodoma. Sasa safu ya ushindi inaanza kuundwa na kukamilika kule Zanzibar. Tunaye mgombea amekwisha kuchukua fomu na anafanya kazi nzuri sana ya kisiasa kule Zanzibar, kistaarabu kabisa. Huwezi kumuona ana hamaki, vijana wanasema anatokwa na povu, huwezi kumuona. Ametulia kwa sababu sisi tuna uhakika na tunachokifanya kwa maana ya kuleta maendeleo kwa haraka kwa Zanzibar. Sasa Baraza la Wawakilishi ni chombo cha dola muhimu mno kwenye kuhakikisha ya kwamba mipango mizuri ambayo tumeiainisha kwenye ilani ya uchaguzi ambayo ni kubwa mara tatu ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 inapata wawakilishi wa wananchi makini wanaotambua changamoto za Wazanzibari, wanaotambua fursa tunazotakiwa kuzikamata, kuzichukua na kuzitumia kwa maslahi mapana ya Wazanzibari wote. Tunafahamu ya kwamba Baraza la Wawakilishi ndio linatunga sheria. Tunataka watu makini, watu ambao wana weledi wa kutosha, watu ambao wakilala wakiamka wanalinda maslahi mapana ya Zanzibar, sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nafahamu Wazanzibari wote saa hizi macho yako kwenye televisheni kusubiri niwapitishe kwenye kabrasha hizi mbili ambazo kimsingi ndo nimekuja nazo kwa mara ya kwanza katika mkutano huu wa wanahabari. Lakini kwa kweli sitajisikia amani kusoma pasina ya kueleza ya kwamba tunafuatilia kwa ukaribu sana mwenendo wa uchaguzi kule Zanzibar kwa maana ya siasa zake, na tungependa kuujulisha umma ya kwamba Chama cha Mapinduzi tuko vizuri mno, kwa maana ya wana CCM kule, wananchi wa kawaida kule ambao wanatuelewa vizuri mno, lakini wameupokea vizuri zaidi uteuzi wa ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye mpaka sasa hivi tumesema usikimbie. Sasa hivi anapiga jaramba, kwa maana ya Kiingereza anasema anafanya trotting, kujiweka sawa sawa. Na sisi tunajua yule ni kijana, tena kijana ambaye kwenye uongozi bado yani nguvu zake Wazanzibari watazitumia kwa manufaa ya Wazanzibari kwa muda huu ambao Wazanzibari wanatupatia dhamana. Lakini tunajua tunao mahasimu wetu, watu ambao kwa kweli wengine hawatutakii mema, na leo sikutaka kumsema yoyote na sitafanya hivyo, na hasa katika nyumba hii ya Chama cha Mapinduzi yenye heshima kubwa. Lakini tunatoa rai moja tu: mzee yule aache kutaja majina ya viongozi wetu, aache. Na leo nimepewa heshima kubwa nisiwe mwenyewe, nimeambatana hapa na wajumbe wenzangu wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kutoka bara na Zanzibar, ili haya ambayo ninawaeleza ifahamike ya kwamba ndiyo msimamo wa chama chetu cha Mapinduzi bara na Zanzibar. Aache. Unajua sisi Chama cha Mapinduzi kazi kubwa tumeipiga, na tunatambua itakuwa ngumu sana kwa vyama vingine kupiga siasa ya kueleweka kwenye uchaguzi huu, kwa sababu hoja ya kuuza haipo. Basi wajipange, lakini si kutengeneza hoja za kubumba bumba zisizo na mashiko. Nimehuzunika sana, mzee yule ni mzee kwa sababu anasema neno ya uongo kabisa, uongo wa hadharani. Sina hakika anajaribu kutafuta namna tushitaki kuchafuliwa ili apate kiki. Vijana wanasema kiki kwenye uchaguzi, kwa sababu hakuna namna nyingine utapata attention ya watu isipokuwa utengeneze tukio hivi alafu utake kuchukuliwa hatua, utengeneze umaarufu. Sisi hatutafanya hivyo, lakini tunamuonya tu afanye siasa yake. Mambo ya CCM yanatuhusu wana CCM. Ziko kauli tumeshazifunga kwenye Chama cha Mapinduzi, hatuna mjadala nazo, zilishakwisha. Atuache. Ni vizuri akatafakari kufanya kazi ambazo kwa kweli zitakuwa zinatija zaidi. Hata kwenye CCM kipindi hiki tumeweka balance nzuri, vijana wengi zaidi, kwa sababu wapiga kura ni vijana wengi zaidi, na wazee tunawapenda sana, lakini pia tukasema kwa mkiki mkiki huu tunakwenda nao katika miaka 5 ya kutekeleza ilani kubwa mara tatu ya zaidi ya mwaka 2015, Baadhi yetu ambao umri umesonga sana, mtusaidie kutushauri, lakini ukiona mtu amekomalia pale pale yupo, basi ni vizuri pia kumuonesha kwa mara nyingine ya kwamba tunamaanisha kustaafisha watu. Mimi tumekwenda kule Pemba, pahala mzee yule anatoka kunaitwa Mtambwe Daya, hajawahi kujenga hata mnara, unanielewa vizuri, mnara wa mita 1 hajawahi. Lakini pale Mtambwe Daya kimejengwa chuo cha amali, huku tunaita chuo cha ufundi stadi, chuo cha amali. Na pale wanafunzi watasoma. Kuna shule pale ya bweni, yani chuo cha kule bweni wanasema dahalia. Aha, dahalia. Kwa pale kuna dahalia, ziko dahalia za kutosha, watoto zaidi ya 200 watakaa pale wafundishwe ufundi makenika, ufundi magari, ufundi wa vyombo vya moto, ufundi wa injini za boti, ufundi seremala, kilimo, na namna mambo hayo yote pale Mtambwe Daya. Huyu ameshika nafasi ya uandamizi kwenye serikali, hakufanya chochote. Huyu ameshika nafasi ya uandamizi kwenye serikali, hakufanya chochote. Sasa anataka kutupotezea muda hapa saizi, anasema mgombea wetu. Acha bwana, mimi huwa sina taratibu ya kusema wazee. Sasa acha, hii ni mara ya mwisho. Tashughulika na wewe katika namna ambayo inaweza kuleta habari nyingine. Acha kabisa, tufanye siasa za kistaarabu. Na sisi tumezindua kampeni juzi vizuri kabisa. Hatutaki kusema watu, tunasema hoja, tunaziwekea sababu na tunaeleza tunachotaka kukipeleka kwa Watanzania katika miaka 5 ambayo tumepewa heshima kubwa sana hii iliyopita, lakini tunarudi kwa unyenyekevu na tukitazama Watanzania wanatuelewa sana. Kazi kubwa imefanyika kule Zanzibar. Hivyo hawa ninaowaleta kwenu leo ndio timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi inayokwenda kubadilisha na kufanya mageuzi makubwa ya ustawi na maendeleo ya watu kule Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba.